Vikosi vya Israel vimeendelea kudhibiti maeneo ya Lebanon, huku muda wa vikosi hivyo kuondoka katika nchi hiyo ukifika kikomo. Chanzo cha usalama cha Lebanon kimetangaza kuwa kimeanza kujitayarisha kurejesha maeneo yaliyokuwa chini ya udhibiti wa Israel, huku muda wa vikosi hivyo kuondoka ukitamatika leo. Hata hivyo, Israel imesema haitatoa vikosi vyake kwa wakati mmoja nchini Lebanon, kwani vitaendelea kudhibiti baadhi ya maeneo yaliyopo mpakani, licha ya shinikizo kutoka kwa mataifa mengine kuwataka kutekeleza makubaliano ya kusitisha vita kikamilifu. Makubaliano ya kusitisha vita yaliyoanza tarehe 7 Novemba mwaka jana, yaliyosimamiwa na Marekani pamoja na Ufaransa, yaliagiza Israel iondoke kusini mwa Lebanon ndani ya siku 60, ambapo muda huo uliongezwa hadi tarehe 18 Februari mwaka 2025. Baadhi ya matakwa ya makubaliano hayo ni kwamba watakaomiliki silaha ni maafisa wa usalama pekee wa Lebanon, huku serikali ya nchi hiyo ikipiga marufuku kusambaza silaha au zana za vita kwa vikosi visivyo rasmi. Wakati wa mikutano ya amani, Rais wa Lebanon Michel Aoun alieleza wasiwasi wake kwamba huenda Israel haitaondoa vikosi vyake vyote nchini humo, na aliambia jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuwajibisha Israel. Kwa upande wa Israel, wamesema itakuwa ni vigumu kwao kuwaruhusu Hezbollah kuwa na silaha hasa katika maeneo yaliyopo mpakani. Ingawa vikosi vya kijeshi vya Israel vimeondoka katika maeneo ya magharibi ya Lebanon, bado vimejikita katika baadhi ya vijiji vya kusini na yanaendelea kushambulia kwa mabomu kila siku. Haya yanajiri wakati Lebanon inajiandaa kwa mazishi ya viongozi wao wakuu kama vile Hassan Nasrallah na Hashim Safieddine mwishoni mwa wiki hii. Mashirika ya kibinadamu hata hivyo yameonya kwamba uharibifu mkubwa wa miundombinu unaoshuhudiwa nchini Lebanon unaochochea wakazi kuogopa kurejea makwao. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Stein TV _TZ.